Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kiuhalisia wizi wa kimtandao umetamalaki, sio tu kwenye sim banking na mengine. Kwa mfano, naibu waziri amejibu hapo kwamba ni watu kutokujua. Mtu ana haki namba yangu mathalan, na imetokea mara nyingi. Mtu ana haki namba yako, anawasiliana na watu mbalimbali akiomba fedha. Namba inajitokeza ni ya Esther Matiko. Mtu anayeombwa fedha au hitajio fulani anajuaje kwamba ni mtu tofauti? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia serikali itoa ultimatum ya usajili wa line hizi. Lakini tunaona line zinasajiliwa mpaka mtaani watu wapita wanasajili, lakini unakuta mimi Esther Matiko na line ya watu tofauti, inaweza kuwa na line ya Boke, line ya nani, yaani mtu mimi Esther Matiko namiliki line za watu wengine tofauti. Na haya yote yanapelekea kuendelea kuwepo na huu wizi wa kimtandao. Kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anapigiwa simu na Vodacom mathalan, wa kijijini kabisa, anaambiwa fuata maelekezo haya ili tuweze kukusaidia. Mtu anajitolea, anaendelea, anapigiwa simu, anatoa maelezo, kumbe yule ni tapeli. Baada ya hapo anakuwa amesha haki kila kitu, anaanza kukuibia fedha zako kwenye simu yako. Tunataka serikali ione hili kitu, na watu wanatoa taarifa lakini stahiki hazichukuliwi. Ione kwamba hili ni taifa, ni janga la kitaifa, muweze kudhibiti. Watanzania wa kawaida wanatapeliwa fedha nyingi sana sana, sio hii ya gesi au ya wabunge hapa. Watanzania watapeliwa mamilioni. Serikali ichukue hatua stahiki kudhibiti hili.
Asante, hiyo ni ushauri Mheshimiwa Waziri, sio ushauri mbaya, nafikiri serikali imesikia. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mary Prisca Mahundi kwa kujibu maswali hayo ya waheshimiwa wabunge.